Tuangazie taarifa hii ambapo mahakama ya juu zaidi imebatilisha uamuzi wa awali wa mahakama ya rufaa ikithibitisha uhalali wa sheria ya fedha mwaka 2023. Uamuzi huu unaruhusu serikali kuendelea na utoaji wake wa bajeti kwa kuzingatia sheria. Rufaa hiyo iliongozwa na waziri wa fedha, mwanasheria mkuu wa serikali na bunge ilipinga uamuzi wa Julai tarehe 31 mwaka huu 2024 ambao ulitangaza sheria ya fedha kuwa kinyume na katiba. Benchi la majaji saba wa mahakama ya juu likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome liligundua kuwa mchakato wa kutunga sheria ulizingatia matakwa ya kikatiba ikiwa ni pamoja na ushiriki wa kutosha wa umma. Mahakama iliamua kuwa mswada ulipitia mchakato wa maridhiano chini ya kifungu cha 110 cha katiba. Majaji hao walisisitiza kuwa kama mswada wa fedha, sheria ya fedha hakuhitaji kuzingatiwa na seneti na mchakato wa ushiriki wa umma ulionekana kuwa wa kuridhisha kutokana na mazingira ya kutunga sheria hiyo.